Wingu la simanzi limetanda katika eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, baada ya mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 25 kutambuliwa ukiwa umetupwa baada ya kupotea kwake tangu Jumapili. Mwanahabari wetu Kinto Wafula na taarifa hii kwa kina.
Kijijini Mukangu hapa, nyuso za wakazi zikidhihirisha kinagaubaga, hofu na majonzi yaliyowavaa kutokana na ukweli mchungu waliokumbana nao katika eneo hili.
Kwa sababu ile picha ambayo nimeona pale, nimekaa sana bila kuona hiyo picha.
Mwili wa marehemu aliyetambulika kwa jina Sela Wangithi ulipatikana katika boma la mshukiwa aliyesemekana kuwa mpenziwe, ukiwa na alama zinazodhihirisha unyama aliotendewa ambao unadhaniwa kusababisha mauti yake.
Afisa wa askari akatuuliza, walipofika wakatuuliza kama tunaweza kumsaidia kumbeba kutoka hapo hivyo chini. Tuliweza kupatiwa gloves, nikampendua nikiwa wa kwanza. Amedungwa hapa hivi, amegongwa kabisa kichwa na hata mguu kuna mahali amechomwa.
Shangazi ya marehemu amekashifu kisa hicho huku akitaja kuwa marehemu alikuwa yatima na kuwa aliolewa kabla ya kuachana na mumewe, huku akiwa ameacha watoto wawili. Wakati huo huo, mjomba wa Sela alilaumu familia ya mshukiwa kwani majaribio yake ya kumtafuta kwa wanafamilia hayakuzaa matunda pale mamake alipokana kujua aliko marehemu. Kupatikana kwa mwili wa mpendwa wao katika boma hilo kukiwaacha na maswali mengi.
Kuja hapa nyumbani kwa hapa Mama Muthiora kwa sababu anakaa na kijana yake. Akakuja hiyo kijana akatuga akashika mimi kwa mlango akaambia hakuna, ametoka hapa saa 12 zinashara. Mimi gashido hii msichana yangu amepotea kwa nini? Si Tuesday akaambia mimi hayuko.
Si kile kitu ambacho tunataka kutafuta. Ni kitu ambacho kinaitwa justice, kwa sababu mambo haya ni mambo ambayo yako na uchungu sana, na kama ingewezekana ni serikali ifanye kila juhudi ili tuhakikishe ya kwamba every stone has been turned.
Mshukiwa alikamatwa na kwa sasa yuko kwenye kituo cha polisi cha Baricho huku akisubiri kuchukuliwa hatua za kisheria. Quinto Wafula, TV47.